What's up, good people? It's your boy Conley and Bagia on Compass 254. Mambo vipi kizee?
Niko mzima Mr. Conley, niko safi.
Ko safi?
Wewe umeshindaje leo?
Ah, maridadi mzee Kinanda.
Oh, wonderful. Safi safi safi.
Fiti kabisa. So leo Compass natupeleka wapi kizee?
Leo unajua nina mtandao ikichemuka chemuka bana mzee.
Mm?
Siku hizi mambo imebadilika, unapata siku hizi badala wife akufu, wewe ndio upeleke wife kwenyu, mfanye maendeleo kwenyu, unaenda kukwamilia kwa kina wife.
Mm. Mm.
Ni kama sasa unaona historia ya Guardian Angel hii.
Mhm. Yeah.
Yaani kuna vitu hazi make sense kwa sisi wa Afrika.
Unajua sasa kama unafanya investment
Eh? Yes.
inataka sana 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 kama kubuild hao, unaenda kubuild kwa shamba yako ile ambayo umenunua ama shamba ya baba yako nyumbani eh?
Yes. Na hiyo shamba nayo ina depend unanunua pande gani.
Mm.
Si ati tunaenda kununua kwa kina.
Na mostly tunajua ni vile siku hizi tu vitu zimechange, lakini mostly siku hizi watu unajua watu walikuwa na mashamba mahome mashags huko kwao. Ni vile siku hizi mambo imechange tu, utakuta mtu hata nunua kwa kina wife, lakini atanunua pesa kama Ruai, Syokimau, Kitengela, unaona mm.
Unajua sisi ni Waafrika.
Mm.
Eventually lazima utaenda rural home.
Ndiyo, sikatai, utaenda utajenga huko, si ndio?
Ushasikia? Eh.
Eh.
Now hata kama yani kwa Kiafrika
Mm.
wewe umeoa huu bibi, umeoa huu mwanamke.
Mm-hmm.
Mwanamke anatoka kwao anakuja kwenyu.
Eh, si ndio hivyo?
Eh.
Eh, si ndio hivyo?
Si wewe utoke kwenyu uende kwa kina mwanamke.
Uende kwa kina wife, hiyo ndio utapaishwa mbio.
Unaona sasa?
Eh.
Yaani kuna vitu sasa sijui hawa vijana wana behave nini. Ama hawana say, wameolewa.
Unajua sometimes chums pia inasaidia sana, unaona.
Hiyo ni kuolewa.
Sasa kama niyo wife ndo ana chums sana, unajua sasa wewe hauna usei juu kile ambao atasema itakuwa ni sawa tu, ni sawa. Unaonaje tukae ni sawa, lakini pia nao unatakana ustand na ground zako bana. Ah, si niko na shamba nyumbani, twende tukajenge huko.
Unafaa hakuna vile unajua pia wanawake ni wa bright sana.
Mm.
Mwanamke akiona wetu ni kijana mjinga mjinga, hata kudrive tu vile anataka.
Mm, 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 mm,
Unaona? Huu wife yako anaweza kuwa na chapaa, lakini wewe hauna do, lakini still wife anakusikii.
mm. Anakusikiza ama do yako si mingi sana, lakini wife anakusikiza juu anajua una stand na ground zako.
Eh? Unaona?
Unaona kama
Lakini sasa unajua kuna incident pia imehappen. Kuna jamaa aliuza tu shamba huku Kitale, 5 acres
ya home kwao ama alibai.
ya mkwao, ameenda Ukambani, amefuata wife kwa kina wife hapa, yeye amejenga hapa.
Aiyo mwanzo ni hatari mzee Bagi.
Sasa na sasa hata
Eh, hiyo ni noma, hiyo ni noma.
unashangaa na si kijana, Guardian ni kijana.
Mm. Hiyo tunasema kuna room ya mistakes kiasi kidogo.
Unajua hata paka home watu walimshangaa sana. Yaani hii ni akili gani? Watu wajiona akili kama hiyo
Badala uchukue wife ndo umpeleke huko mubuild eh?
kwenyu we sasa we ama watu wanatumia ndumba bwana. Unajua kuna vitu zingine pia tunaweza zi overlook.
Ah, sometimes tusisingizie ndumba, sometimes tunasingizia tu ndumba na vitu zingine decisions tuna make tu wenyewe tu tukiwa on the sober mind.
Eh? Hapana.
Surely.
June ni sawa.
Sometimes pia mapenzi mingi nakufunganga sana macho,
Nini watu husema tu love is blind, lakini hakuna.
nakufunganga Bagi. Mm. Lakini mi naona kitu muhimu ni uende kama umeoa. Kama mimi sasa kwetu niko na shamba nilipatiwa na babu yangu na babangu pia alinipatia shamba. Unajua siwezi kwenda kununua shamba kwa kina tuseme let's say nipate wife niende kwa kina wife
Yeah. Tunakuambia Mungu upate kesho. Yeah.
ati niende kwa kina wife? Hapana, ndachukua wife nimpeleke home.
Hiyo ni sisi Kiafrika tulilelewa hivyo.
Eh, eh, hapa ndo hapa ndo shamba yangu, so hapa ndo natakana nitoe boma.
It's our tradition. Yaani tunajua.
So hata kama ndanunua nyumba Nairobi ama mahali pengine tofauti, lakini home lazima nitajenga.
You see?
Yes, si ndio nakwambia kuna retirement plan. Hautakaanga bonta au mpaka mwisho. Si ni ukweli? Kuna tu umri ikifika itakuwa wacha nindako home, wacha nipange vitu zangu home shago, si ndio?
One, two, three nini?
Sasa wewe badala upande dinga uende kwenyu ama kwako unapanda unaelekea pande za kina bibi. Ule mtu aliadvise huyu kijana hakumuadvise vizuri.
Ama pengine huwezi jua, pengine wife pengine anataka kuinvest kwao, wife ndo anadosi anataka kuinvest kwao. Though kama huyu kijana anaweza kuwa pengine tu,
It does not matter. Wife akuwe na do mingi, wewe una do kidogo. Wife afai hata kwenda kuinvest kwao.
si unajua sasa si ni doni yake, huwezi kumcontrol na do yake.
Hapana.
So itabidi afanye vitu zako, lakini wewe ground stand yako ni wewe ukipata pesa yake, juu yeye ako na do, hata yeye ukiwa kijana ako na do anaweza.
Ukikuwa na mdemu ati yuko na do yake, sasa afanye tu vile anataka kufanya, ati ende kuinvest kwao, hapo hakuna love. Number one, mdemu anafaa asikize hazi.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, lakini sasa
Hazi ndio kichwa. Lakini ati sasa oh, we sasa umemari, oh, umari msapere. Sasa badala mfanye maendeleo hata kwenyu huko, ati anaenda kufanya maendeleo. Akidedi utaenda huko. Akidai tu umemzika, hata umemzika Taita mawapi, utakwenda huko kwao kwenda kuangalia.
Hapana, hapana, si kwa shamba yangu paki, lazima nitampeleka kwa shamba yangu ile ambayo nilibuy.
Kuna yes, lakini si ati hii wife sasa yeye ana invest kwao. How? Nakwambia saa zile mtu amekufa ndio unapataga mambo.
Yeah.
Mtu akishakufa hatutakuwa alive for ama we ni immortal, hautadedi.
I studied him.
Eh? Na kuambia hata mimi I want to live forever. Eh? Na kuambia saa zile mtu amedie,
Hapo ndo unajua sasa.
hey, ye, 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 ye. Hata uhusiano ni kama inaisha. Kama amejenga vitu, ameinvest huko Kitui sijui wapi, jaribu enda huko, jaribu enda.
Sasa mabradha zake ndo sasa ndo anazifuata. Ndio natolewa paka na mapanga.
Yes.
Paka na hii kuicheza.
Do you know akiinvest kwa kina huyu Guardian Angel, hata God forbid a dedi, but God forbid, mabradha zake wanaweza enda paka kwa kina Guardian na watakuwa welcomed vizuri.
Vizuri.
Lakini ati wewe unaenda mtu unaenda kwa kina wife ati kuangalia zile miradi alikuwa anafanya, brother, hey, ile mbio utatoka huko, ile mbio utatoka, oh, utatolewa mbio noma.
Ndio vita mzee.
Wewe ukumbuke ule jamaa alikuwa na stay kwa kina wife, eh? Eh?
Nakumbuka.
My brother wife alimtoa mbio, alipita hapa kama Bolt, alikuwa anafinya alikuwa anafinya tu ma break.
Wale kasimamia jogoo.
Yeah. Ameingia kwao, amerudi kwao. Sasa ni kuchungulia kwa mlango.
Wanakabu, wanakabu, wanakabu.
Wewe tusikuone kwetu, tusikuone. Unaona? Hauwezi enda kwa kina wife ati unaenda kuweka makao. Hauwezi.
Nunua shamba kwenu, ana kama babako alikupatia shamba, amekuganyia, jenga huko.
Kama haukupewa shamba, nunua kwingine mbali na kwa kina wife.
Buy. Mbali.
Ati walking distance. Kama huyu jamaa anakuambia kwa boma ya kina wife iko hapa, boma yake iko hapa. Sasa unashangaa, huyu mtu ni muenda.
Haiwezi. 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 Haiwezi baki. Wacha tu ninunue home. Ama ni mahali ambapo ninanunua pengine kama ndoa Kamulu huko. Wakina wife ni Machakos huko. Nanunua nani Ruai. Ama naenda kununua home huko.
Au ufai kuwa karibu na territory ya kina wife. Lakini nawe unajua kuna wanaume hapa pia akili zao ni ndogo. Akipewa tu hii nunu vizuri, hata naicheki tu, hii kitu ni tamu. Hey, sijaiona kitu kama hii. Eh?
We ujana ni
Wife anajua sasa anaanza kucontrol.
wewe ushaenda Mombasa kwa Wadigo. Wadigo wanaweza kufanya mpaka ukajenga nyumbani, kwa ukajenga nyumba yako ya wewe na wife wako, ukajengea mama na bwana wewe mama tena wewe ndio utakuwa unawalisha. Ino hii sijui ameweka nini. Wadigo.
Unasema wameiweka vizuri.
Mzee unapatiwa mpaka juu mzee, Inaletwa mpaka juu mzee, mpaka unatupa matupa mate. Puf, anakuregesha chini mzee.
Acha hizo. Unatoka nayo tena unaicheki.
Tindi, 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 tindi.
Hey, hiki ni kweli? Eh?
Mzee mpaka juu ya dirisha mzee, mume wangu tupa mate. Ah, wacha nitupe tu, aregea chini mzee.
Pa!
Ngingi, ngingi, ngingi.
Acha hizo. Diamond huyu Guardian Angel anafanywa hivyo.
Kuna venye unaweza pata eno hivyo ukachizika mzee.
Anafanywa hivyo. Haiwezi. Haiwezi.
Alafu sasa hao wadigo kwa kupika mzee, kwa kupika na kusetia mavitu mzee za kufanya itoke 45 ingie 90. Ah, mzee utajenga.
Ah.
Utajenga. Kila saa uko honi tu, uko honi. Yaani wewe mpaka ukienda kazi unafikiria tutafunga saa ngapi mimi niende home.
Unajua nini? Inawezekana. Inawezekana. Juu niko na jamaa wangu mmoja. Akiona tu dem fiti. Hata kama huyo dem ni shop attendant, ana freeze. Yaani unaona tu hii fisi imeona tu kitu inataka tu kurarua hii nyama. Eh? Pako mgonge.
Uko ready eh?
Nini wewe? Eh, hiki dem kifiti. Hiki dem jo.
Kifiti.
Wewe uko na wife, relax. Unachoma.
Kila kitu kila kitu naona
Usipendange tu hivi. Napenda kinjaro, eh? Napenda kinjaro lakini tu nini mbaya?
imesteady already.
Eh. So inawezekana. Kuna watu wako very weak. Wako very weak.
Wacha kwa week vile unapatiwa hii kitu, vile unatreatiwa mzee. Yaani unatreatiwa mpaka wife akikwambia kitu unasema ni sawa tu.
Mimi nakwambia mimi Oliver Oliver Oliver
Sawa. Bagi, hujapata mtu bwana. Wacha upate mtu tena utajua. Ah, lakini uko na mtu, uko na wife already.
Oliver Bagala hawezi. Niko na wife. Lakini sasa sidhani kama kuna mtu tena anaweza nichanganya ati dem siwezi.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Maybe atumie ndumbaste lakini ati hivi hivi. Ah, mimi ni mkono birika. Atanigetu hizo vitu zote lakini atanigetu hizo vitu zote lakini 50.
Mkono glue.
Ah, utaki pesa.
100.
Ah, mbao. Hata jaribu nini hawezi. Hawezi nikoroga.
100.
Nikienda sana. Sasa wataka nini? Yaani 150. Lakini siwezi. Ni nini? Wewe tumekaa hizi siku zote na mademu nini nini. Sasa nika kuna chale alikuwa ananitishanga kila saa. Hebu nigepono, nigepono, nigepono. Paka iko siku
Wakati wa DVD ama CD?
kwa wakati wa DVD. Sasa nikamuuliza, wewe ni nini ufurahia hizi vitu? Ni style gani hujawahi ona?
Oda.
Ah, eti wewe unachoma. Wewe mtu akikuuliza kitu kama uko nayo upatiana. Wewe unauliza maswali za nini eh?
Acha story mingi.
Yaani kuna watu tu mabonzo. Haya ni mabonzo unaona? Eh. Yaani hata una hii style, una hii style, repeat hivyo hivyo hivyo.
Baada ya atosheki.
Hatosheki. Eh?
Paka na repeat.
Ana repeat lakini bado ndipo no. Wewe ile shetani iko ndani yako ni noma sana eh?
Iko na horns.
Niko na shetani ya pornography noma eh? So mi naona tunafaa tu change, tusijifanye ati sisi ni wa tuko tunaitwanga westernized sana ama no tradition zetu za Kiafrika lazima ziwacha zibaki eh.
Zibaki tu, zibaki tu.
Uzungu mingi linakujanga tena inakulipukia. Ushasikia?
Na tu inatakana pia uwe wise tu na decisions mengine ukiona zinakushinda kumake, uko na wajomba, uko na friends, make sure at least na uliza advice before you make decision.
Una reach out for advice, unaona?
Juu kuna zingine mzee unajishikisha handi.
Kwanza vile hiyo kitu ya Guardian Angel imeenda kwa ma social media nini, 90% of the comments ziko against, na hawezi niambia watu wako wrong, hawezi niambia watu wako wrong, never.
Juu kama mtu anakupenda kweli, ata invest, twende kwetu, twende kwa shamba yako iko wapi?
Twende kwenyu eh.
Twende kwenu, nikiinvest kwa kwenu, kama ni kujenga nyumba, kumake sure kila kitu, hata kama ni kuweka banda la kuku huko, yani mset hiyo itakuwa ni boma yenu ya uzeeni, not unless huyo demu ana plan exit plan.
Na ni hivyo, that's an exit plan. Yani sasa kai.
So anasema wacha tu mimi nijipange, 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 nisha kutumia.
Mimi nakuambia si machali.
Nisha kutumia mpaka najua sasa
Unajua ni kidem kizae kisha kunyonya damu, kisha kunyonya damu noma. Actually unajuaga wewe ukishamariki ama una grooving na kizae. We ni chali. Believe me, udem ataanza kukanga myang na unaanza kuzeeka.
Si obvious inakuanga hivyo.
Hata mtu hii ukisikia age yake ni myang. Ni myang sana. Wewe sasa unapewa hiyo kitu unalima kulima. Hiki madhe kinakucheki. Oh, this boy. Kidogo ushaanza kuzeeka.
Nguvu inaisha.
Alafu
Sasa hata ukienda kwa hizi ndogo ndogo zako hata huna nguvu juu amekumalo.
hauna nguvu. Amekumalo. Vizuri.
Mi ningekuwa na huyu
The same applies mtu kaa hiki Atwoli kina Mario hawa demu wadogo. Unaona hawa demu wadogo ukiwacheki wanakaa sasa wazae.
wazae sasa.
Unacheki? Juu hiki mzae kina nyonya nguvu za watu huyu. So si poa. Balance equation yako vizuri. Kama uko 30, marry hata demu wa ka 28, 20, 26 hapo. Unaona? Lakini wewe uko 30, unataka kumarry demu yuko 40, 45.
Hata kama ni mkubwa tuseme uko 38 na demu uko 40 sio mbaya.
Na miaka 2 si mbaya.
Is better. Mwaka 2, mwaka 1, miaka 3 si mbaya.
Lakini miaka more than 5.
5 kuendelea mbele.
Ah, bwana, hiyo hapana.
Chorea bwana.
Hiyo chorea.
Chorea, chorea.
Eh?
Mi ningekuwa na huyo jamaa juu jamaa kidogo si hayuko mbaya. Yuko na chums kiasi. Si ati yuko mbaya. Nitafuta changa changa nikaoa, si niko na chums kiasi kidogo na nafanya biz zangu huko na huko.
Hata unaweza pata huyu bonzo hata nado.
Ta shida ndio iko hapo pia.
Utapata huyu jamaa ana kitu, wife yake ndio iko tu na yeye ndio bank account.
Shakiru.
Yeye ndio bank. Twende hivi, twende hivi.
Sasa unaona hiyo ndio shida. Sasa ukiambiwa uende hivi unaenda, ukiambiwa uende hivi unaenda, ukiambiwa uende hivi unaenda.
Unaenda.
Unakuwa kaa puppet.
Unakuwa puppet. Unakuwa puppet. Tena vizuri. Tena vizuri. We si kuna huo bonzo fulani hapa. Yeye kazi yake tu ni yao. Akipigiwa tu hivi simu, hawezi sema no. I'm on my way. I'm on my way.
Mkame.
Hata tutambandika I'm on my way. Hiyo itakuwa jina yake. I'm on my way ametokea, amepita hapa.
Yeah.
I'm on my way yuko pale. Hiyo ndio itakuwa jina ya.
Juu kama ni mtu ambao kuna chum zako au kidogo. Hata uko na stand kila time uko na wewe, kila time kama uko hapa yeye yuko hapa. Kama uko kila time uko pamoja.
Akwachi hewa.
Uko na chums tunaambia bwana mimi kunaenda mahali fulani naenda piga biz zangu. Bwana tutakutana time fulani.
Hawa watakangi hiyo mambo. Maanake unajua kitu ya kwanza ni hivi, wanakuanga protective sana. Juu unajua yeye ni kayang, yeye ni mzae, yeye atapata mtu, lakini wewe ni rahisi kupata so lazima kuprotect na njia yoyote ile.
Unajua kuna time una feel tu hata wewe bagi uko na wife. Kuna time una feel pia unataka kuwa na ile time yako ama time ya maboys. Hauna kila time uko bumper to bumper kwa hapo.
Muhimu. Muhimu. Muhimu.
At least una hiyo time yako, you time unatulia, unafikiria vitu zako nini, ama uko na maboys zako mnapiga mastori, naambia we mimi nitakuja saa 6 bwana, niko na maboys zangu tunapiga mastori, ama tuko mahali fulani tunakunywa mbili tatu, mimi nitakunywa late.
Na kam.
Uwezi.
Atakusumbua na masimu.
Kling, kling, kling. Kling, uko wapi? Unakuja saa ngapi?
Hata wengine, hebu weka hands free nisikie. Uko wapi? Weka. Acha basi nikuwekee. Umesikia? Tuko kwa club.
Kidogo na kam. So wengine mpaka wanakam.
Mimi
Anakuja hapo anaketi.
nakwambia kuna machali pia waoga. Lakini okay.
Si uoga, ni kakitu hawana. So anajua wazi huyu.
Lakini sasa unajua sasa ni kama slave trade.
Obvious.
Wewe sasa ni slave.
Hakuna kitu unadu, huna do, huna kitu ambayo inaweza kupatia do ikakusimamisha kama mwanamume.
I want you to jump. How high? Jump higher. Chwa, umeruka.
Cha. Unajua ukiwa na do pia kuna kale ka confidence uko nako na kaujeuri kidogo uko nako. Mtu hawezi kuambia kila kitu kaza yes, yes, yes. Kuna vitu zingine utalenga.
'Cause uko na doo zako, najua huyu hata akienda still bado niko na doo zangu tu, naweza kufanya vitu zangu.
Kuna mmadhi anakuanga TikTok. Huyu madhi ni kamadhi kama miaka zimeenda, lakini
Uko mileage.
lakini kanajiweka vizuri. So kanapiga story ya best yake tu. Pia best yake tu ni mileage pia imeenda. Sasa anasema, unajua hawa mama, msipende hawa vijana wadogo. Kwanza hawa vijana wanaenda gym, mafootballer, wachaneni na hawa vijana. There is a story I want to tell you. Kuna one of my friends alianza hizo mambo na kijana tu physically fit. Huyo madha alirandulwa mpaka alienda hosi. Angemadwa.
Sema alienda shonwa. Ng'ombe amepasua.
Alionyeshwa noma. Hiki kitu nataka. Nakupatia.
Na unajuanga wanameza wana ni alafu wanameza vi blue pill.
Ozi.
Unajuanga hivyo?
Unajua wao vijana wadogo lazima ataenda tunasemaje?
Kujiseti.
Kujiset, yani ile paka ile style anaenda kuperform yani.
Yeah. Ameset kwa hiyo si ni hiyo siku amepiga mazoezi.
Yani huyu madhi ana do. Hizo do zote lazima ndachukua.
Je, akifika huko anakurarua proper.
Nakwambia akasema oh, madhi alikuwa hosi.
Mpaka yuko na kuacha hapo chini dead.
Inakuwa jamaa alimfanya mbaya. Kidogo najua hata madhi yeye alienda kuchukua P3. Hiyo sasa ilikuwa too much. Alikuwa hivi. Sasa nini kwa hii P3 form? So hizi ni vitu, heshimu umri yako.
Yeah. Naenda pia unaenda tu na management wako.
Enda na age mates zako.
Yeah. Usi disrespect.
Hii maneno unatamani pesa mingi, mara hii pesa iko na gharama yake. Package ya hii pesa, ukienda kwa mama iko na pesa, usipochunga utakuwa slave.
Alafu do yako pia ni tamu. Eh? Do yako hata mtu anakurespect. Hata huyu mama tuseme akisema nataka kufuata, anakufuata kama mara tano tano, anaangalia, anajua huyu mtu anajielewa huyu. Huyu mtu anaweza nipiga no mbaya mbovu sana.
Usi mtu bwege ati, huyu mtu anajimezea.
Eh, anajimezea vizuri proper. So anajua hapa nikienda anaweza nipiga bonge la no. Lakini kama una kitu.
Hii kitu ya I think hata Eric Omondi unajua alikuwa anachongoa Diamond sana. Nani huyu Guardian Angel akamwambia siku hizi tuwe muziki mzuri umeolewa. Well, sasa vitu kama hizi ndio zinaonesha yenyewe hauna power.
Cause dishes zingine zinamekiwa mpaka unajiuliza, mi niko wapi hapa?
Huyu mmadhi anajua yuko na watoi.
Eh.
So anajua maybe ni hawa nikienda kupeleka mali kwa kina hii bonzo, niende nijenge huko Khwisero, hawa watoi wangu maybe watakuwa welcome huko Kuise.
Anaweza pigwa teke.
So kitu nzuri before nianze kwenda huko Khwisero, wacha nijenge Ukambani.
Acha ni wasecure. Mazane alafu sasa ndo twende huko sasa.
Sasa huu madhi ukiangalia hivi anapanga watoi wa
Wajua Madam Machua yuko smart, kuna akili. Ya sasa soma, ashaangalia, sinajua asha kuintroduce kwa family nini nani anajua kwa jamaa, anajua watu wake, anajua vile kunaenda. So ashapiga mahesabu yake vizuri, very well.
Ashapiga. Wademu wanakuwaga sharp.
Anajua zi hapa, hii hapa na watoto wangu siwezi taka wateseke. Wacha nianze tu na home.
Huko huko wakina huu bonzo huko Khwisero.
Eh.
Wacha tu niwapange tu huko, tutaenda tu kujenga. Yaani wewe sasa wewe ushakuwa second fiddle. Wewe ushakuwa second fiddle. So
Tuendelee tu.
check us.
Tuendelee.
So ile kitu huyu jamaa alifanya, alicheza blind, hakucheza fiti.
Yeah. Kuna decision nyingine lazima umake fit. Usipo make decision the right way, au utachoma.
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 Hata ashachoma.
Sasa unafikiria hata upande wa wazazi wake wanachukuliaje?
Hata maanko zake tu, huyu ashaoleka huyu.
Achana naye tu.
Bora tu atulete tu chakula si tukule. Lakini huyu mambo yake kui
Unajua mankolo wengine hawa wengine hawezi kuambia, hawezi kuambia.
hawezi kushow.
Unajua yake imeisha.
Huyu wacha atutumiange tu 200 1,000 tunakula, lakini huyu mambo yake imeisha.
Imeisha.
Hawezi Kiafrika you can't bana. Hawezi atienda kujenga hau ama ati mnaenda pande za kina wife unaenda kubuild huko. We ni useless. Unaekwa second fiddle.
Juu lazima kama lazima uwe uko na shamba home. Najua hata kama uko na shamba kuna place hapo karibu nearby home watu wanaweza kuwa wanauza shamba. Nunua shamba. Jenga huko hata kama ni kahao kadogo.
Mali unaita tu home.
Mwali unaita home.
Lakini sio unaenda kujengewa kwa kina wife.
Ah, ni noma, ni noma baki.
Kidogo utasikia sasa tena akaenda kutolewa mahari. Wewe unacheza kama Wahindi. Unajua Wahindi machali ndio hutolewa mahari.
Wanatolewa mahari. Demu anakuja anaona huyu, nimemlike huyu jamaa.
Huyu sasa wacha tu mimi nimuoe.
Acha nimuoe, nimtoe mahari huyu.
Dogo Guardian Angel amemarika. Badilishwa rinda. Pita hapa, acha nipite.
Lakini tu I make decision right.
Anyway,
Bado ni myoung na anaweza ku make decision right.
there is still time.
There's still time. Lakini asiachilie hiyo time ikapita juu ita mess mbele.
There is still time. Tena hata isitoshe, each day passes you are getting old.
Yeah.
Urudi kwa myangu.
Urudi kwa miaka.
So decisions zingine zinafaa zifanywe vizuri.
Vizuri. Especially hata ukiwa na do.
Lakini pia yeye anachoma. Ama mbona ulileak kitu kwa social media? Why?
I think pia ile wanataka kuonekana pia ile sana.
Unajua vitu zingine unafaa
Kuna vitu zingine wanataka kuonekana sana. Unaweka too much kwa social media.
zingine unakanyagia unasema pana, hii story haifai kuleak.
Hata kama wewe mwanamume, si unajua wewe unajua hii kuna stories zingine bagi unaweza kuziona kajua hizi zinaweza kubackfire, hizi zinaweza choma.
Hizi zinachoma.
Zinaweza kubackfire. So wacha kuweka hizi story. Sitanichomea. Wewe kama unafanya investment wewe fanya tu kwa kimya kimya.
Mimi nakuambia
Lakini ukiweka vitu kama hiyo kumaanisha unani disrespect.
hapo
Juu kupango mwingine uniheshimu.
hakuna heshima.
Juu wewe hutaki kujua watu watasemaje.
Si unasikia sasa hizo ndio ma red flags. Hapo hakuna heshima. Heshima gani? Wewe bado uchukue gari unaenda Western, unachukua gari unaenda Ukambani.
Na umeolewa Western.
Can you imagine? Sasa hiyo ni kuonesha wewe kwenda Western itakuwa noma sana.
Hata utaendaje? Hujajenga, hauna shamba huko. Utaenda kufanya? Labda kusalimia wazazi tu, na wazazi wako leo kesho hawako. Wakidedi wote, utaenda salimia nani?
Kuwa mamen manze, kuwa mamen. Chukua umdemu peleka Khwisero, jenga nyumba huko. Palatial home. Hapa ndio home.
Hapa ndo home, hapa ndo base.
Watoto wako nini hapa ndio.
Hapa ndo nyumbani.
Si nimekuwa na watoto. Sasa tuna change narrative yao ati kwao ni ha?
Hapa
I don't care about mabuda zao hao watu hii ama ni sasa hao watu ni wangu.
ni wangu.
Huku Western ndo tuna je period.
Sasa yeye kama atataka kuongezea kujenga na huko home kwao, sawa, well and good. Lakini wewe umejenga huko na siku hizi hata hawezi sumbuliwa.
Kwanza
Siku hizi kuna mawili.
tena hata isitoshe.
Yeah.
Ukitaka kujua Bonzo amekaliwa. Hata home hajajenga. Huyu mmadhi anaanza kujenga Ukambani kwanza. Wangefaa kujenga kwanza huko Western alafu ndio sasa wajenge Ukamba.
Wajaluo wanasema kutoa boma. Kwenu mnatoa boma? Hata sisi kwetu tunatoa boma.
Yes. Lakini unajua nini? Hizi kwa Waluhya kuna subtribes mingi. Wabukusu, Wanyore, Wamaragoli, unaona, Wasamia, unaona vitu kama hivyo. Now unaweza pata hata homestead moja. Compound ni moja. Nyumba ya mzae pale ya parents, first born, second born, na ni mabungalow tu ta, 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 ta.
Oh, so saa zime kama kama kwetu nyumba ya mzae ndio inakuanga katikati.
Zimezunguka yani.
Alafu sasa nanio sasa ma siblings ndo wanazungusha mpaka mademu wanazungusha manyumba yao.
Siku hizi mpaka mdemu apewe shamba
Wanazungusha. So nyumba ya mzae inakuanga katikati.
katikati.
Saa nyinyi siblings nyumba zenu zinakwanga.
Juu nilienda mahali pengine nikapata ma brothers, gate ni moja.
Eh, wewe inakwanga hivyo. Gate ni moja.
One bungalow za nguvu nguvu, eh? Sasa na hapo ni wakali, unajua pia hawa wademu wakishaolewa mchunge pia fitina sana. Isikuwe ati ule wife ya ule anapendana tu na ule, apendani na huyu.
Na yule
Hiyo sasa inakuanga noma.
Noma.
Lakini kuna kuanga pia ile usikizano na unapata ile kama hata maparents wamedie, utapata sasa first born huo kijana yeye ndio
Yeye ndo kusema. Yeye sasa ndo na kama buda hayuko ama mother, yeye ndo kusema.
sasa ndio sasa ndio So juu nowadays unajua hata shamba zinakuwa kidogo kidogo. Kama hawa majamaa anasema wako kwa compound moja, lakini wamebuy mashamba hii wanaendanga tu wanavuna, alafu wanaleta kwa
Nje. Kwa boma sasa.
Nikaona pia ni design fiti.
Ni fiti, ni fiti, hautasumbuana. Hata kama uko na nyumba Nairobi, we unajuazi home kuna home.
Yaani ni watu ni family inapendana.
Inapendana yani.
Unaenda huko kwa nini?
Na hapa kuna shamba.
Unaenda huko kwa nini?
Na hapa kuna shamba.
Sisi tulilelewa
Kimoja.
Hakukuwa na madivision sasa uende huko uende, hapana. Tunakaa tu hapa.
Sasa we kama ni mdem, kama ni mjamaa, jenga hapa, umepatiwa ka place kako ka kujenga fiti.
So last born ndo anakaa karibu na Buda. Unaona? Kidinda. Now decisions zingine unafaa unauliza maanko, unauliza watu. Seeking opinion si mbaya, si ndio?
Ni fiti, ni fiti. Hata kama utazichukua zote, lakini ile kidogo, hiyo moja itakusaidia.
Kuna moja ita make sense.
Itakusaidia sana.
Nakwambia jo, lakini hawa vijana wadogo watatuonesha mambo. Ai! Hawa vijana wadogo watatuonesha mambo.
Sema. Life. Ni life baki.
Wacha vitu zingine unaweza kuwa unajiingiza. Wewe unaona tu uko fiti, unajiingiza tu.
Lakini sasa utakuja realize too late.
Ushajiingiza.
Ishajiingiza, imehappen, hauwezi kutoka. Sasa imefikia mwisho sasa, ni kama umejifunga pungu sasa. Uko hapo.
Hii hata nakwambianga ukimaringi, hata ukikuwa tu na kidem kikubwa, hakuna vile utashinda huo demu na akili kama wewe ni kijana. Huo demu ni mdeadly.
Yuko 5 step ahead of you.
Kwanza amedinyo dinyo na wase wabigi wazae nini. Akili zake zishakomaa.
Ero liko juu.
Iko juu noma. Sasa wewe kama mtoto kadogo hapa sasa ndio tiang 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 tiang, unadhani akili yako ni huyo ni msharp.
Hata thinking yao ina differ sana. Unajua?
We.
Ina differ thinking yao sana. Yake iko juu, yako iko chini.
Mtu aliona hii earth mbele yako, akaanza shule mbele yako, akamaliza mbele yako. Sasa wewe unadhani wewe sasa sasa unadhani wewe sasa unaweza mcontrol.
10 years, 10 years, Au uongo si.
Au ule
Yaani hadi akikuangalia hivyo asha kusoma, asha kuelewa.
asha kusoma ule madha na uzito. Ana uzito noma. Experience yuko nao utosha. Wacha hii I must go hapa TPHD ya horticulture. Ule noma.
Ndio sema experience tosha.
Ule noma. So na it happens. Marrying an older woman, hakuna vile utamshinda na maarifa.
Hakuna.
There is no way.
Hakuna.
We can bet on that. Hakuna vile.
Atajua kupanga mpaka ukatoshea.
Hata kama nule wa kunyamaza, we ni kihere, hata kupanga nawe kihere yako.
Kierere yako mpaka ukatoshea.
We, akachalini kakupiga tu kelele, ukataenda katarudi. Na kidogo unarudi kwa umebeba slippers. No.
Anakumezea proper.
Joe ni mtu amefundishwa na wale ma former ex-boyfriend ni wakubwa. Ni wakubwa, wazee. Sana wakapitisha huo wife yako kwa vitu noma noma. Sasa wewe mtu mdogo unajaribu ati
Anakuangalia, anasema upumbavu wewe wapi?
upumbavu.
Tampatia hii kitu ana grind analala. Na mimi hata silali namwangalia.
Analala. Nampangia, namchorea.
Unaona? So usiwahi kuwa cheated. Ati wife yangu amenishinda na miaka 3 ama 5, lakini tunaelewana. Ni wewe unamuelewa.
Wewe.
Wewe yani wewe hata umuelewi, yeye ndo anakuelewa.
Nakuelewa bro. Anajua vile ana stay na wewe.
Ati sisi tunaelewana tu. Hakuna. Wewe umuelewi.
Yeye ndo anakuwa accommodate tu.
Yeye ndo anakuelewa. Enda hivi, enda hivi, enda hivi, ruka hapa juu.
Ruka. Sasa Bagi, it has been a good topic at least. Viewers wamepata ku learn something. At least they can subscribe, like, share, and comment.
Like, share, comment.
Yeah. So kibwagizo la mwisho before we close this chapter.
Kibwagizo cha mwisho ni vitu zingine za marriage, wacha kukimbiza kwa social media. Seek advice first.
Naweka tu secret.
Weka secret.
Zingine, si expose too much.
Vitu zingine uta expose kumbe ni za kuchoma.
Kwa mtandao za nachoma. Sasa Bagi, viewers, thanks for watching. Sorry. Thanks for watching, viewers. Until next time. Peace out. Bye bye.
Yes.